Wild West TV.
Ebana, hayawi hayawi sasa amekuwa mchezo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla, kwa sababu mchezo huu ni mchezo nambari 3 kwa ukubwa barani Afrika. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Young African umefika, na niko hapa kukujuza kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuanza katika mchezo huu, huku ikiwa ni dabi nambari 3 kwa ukubwa barani Afrika. Na nikupitishe tu kwamba dabi nambari 1 kwa ukubwa barani Afrika ni National Al Ahly dhidi ya Zamalek, ambayo hii inatambulika kwa jina la Cairo Derby. Lakini dabi nambari 2 ni Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika ya Kusini. Lakini dabi nambari 3 ni hii hapa ya Tanzania, Kariakoo Derby, Young African dhidi ya Simba Sports Club. Na kuelekea mchezo huo, Simba Sports kikosi ambacho anakwenda kukianzisha hakitakuwa na mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha michezo mingi iliyopita, ukiachana na mchezo wa Coastal Union ambapo wachezaji wengi walipigwa benchi. Na katika kikosi hiki tegemee kuona wachezaji ambao waliwekwa benchi katika mchezo dhidi ya Coastal Union wakirejea na kutimiza majukumu yao kama kawaida. Golini kama kawaida tutaendelea kumuona Pimpin Kamara katika milingoti ile mitatu, na katika michezo yote ambayo amechezea ligi yetu mpaka sasa ana clean sheet 15. Mabeki wa pembeni, yani mbavu ya kushoto na kulia, wataendelea kusimama Watanzania hawa ambao wamekuwa bora kwa zaidi ya misimu 10 nchini Tanzania, yani Shomari Salum Kapombe mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala. Katika mfumo wa 4-2-3-1 ambao kocha wa kikosi cha Simba Fadlu Davids raia wa Afrika Kusini anapenda na anauhusudi sana kuutumia, wale viungo wawili ambao watawekwa pale kati, kiungo mkabaji kama kawaida ataendelea kusalia Yusufu Kagoma, kiungo mchezeshaji ataendelea kubaki pale Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia kwa upande wa viungo washambuliaji wataendelea kusalia Elie Mpanzu atakuwa na kibadilishana ambavyo kushoto na kulia na Kibrenisi Prosper pamoja na Jean Charles Ahoua. Lakini pia katika eneo la mshambuliaji wa mwisho tutegemee na tarajie kuendelea kumuona Leonel Ateba katika eneo hilo, kwa sababu amekuwa na mwendelezo mzuri sana, magoli 8 mpaka sasa kwenye ligi, akifuatiwa na Desi Mukwala naye akiwa na goli zake 8, huku Jean Charles Ahoua akiongoza kikosi cha Simba kwa upachikaji wa mabao akiwa na mabao takriban 10. Tuandikie pia maoni yako katika sehemu ya comment juu ya kikosi hiki ambacho huenda kikaanza. Unafikiri je, Simba anakwenda kuvuna alama? Lakini pia usisahau kutabilia matokeo namna ambavyo unafikiri yatakuwa.